Mkutano mimi nilikuwa nimeitwa, si kwenda tu pala tumeenda, lakini kwa kweli venye tulikuwa tumeenda, kumbe Mheshimiwa Governor Oparanya ambaye tunaheshimu sana kama baba yetu, ambaye tulikuwa tunaangalia kama yeye anaweza kuwa the Luhya leader, yeye naye pia ametoka katika kuwa Luhya leader, amekuja kuwa kiongozi wa chama. Tunataka tuambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sisi kama sisi vijana na tumeamua sisi tutakupigia kura, lakini mtu ambaye anataka kuharibu kura zako ni mtu mmoja ambaye anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Na sisi tunasema hivi kwa sababu huyu jamaa amefrustrate all the parties ambazo ziko ndani ya Azimio katika Kakamega County mzima. Na kuomba ya kwamba huyo Oparanya atoke katika secretariat ya Azimio kwa sababu yeye ana ile moyo, ako na hasira, ako na matusi, sio kiongozi ambaye tunaweza mwambia anaweza kuleta pamoja vyama zingine zozote.
Mheshimiwa Oparanya, tutakupenda sana, umetufanyia kazi mzuri, lakini ungepumzika na amani. Sisi huwezi kuja Mumias East kudecide kwamba tutaongozwa na nani hapa. Watu wa Mumias East walishaamua kwamba wanaongozwa na Mheshimiwa PK Salasya. Sisi tulikuwa nyuma ya Azimio na Fernandes Barasa, lakini ile kisanga ambayo umefanya jana, sisi watu wa Mumias East tunaenda kushift, tunaenda kumpigia Malala kura.
Mheshimiwa Oparanya, mambo yako sio mazuri. Wacha nikuambie, sisi kama watu wa Mumias East hatutapiga suit. Tutapiga Mumias East PK Kalerwa Salasya. Kuna jitu tunapiga baba hapa katikati, kwa sababu wewe kile umeweka Barasa kwa mfuko, tutaangalia.
Kama gavana hata tambua ya kwamba DAP ni mojawapo ya vyama vya Azimio. Sisi kama vijana wa Mumias East tutachukua nafasi yetu na kufanya uamuzi yetu, hata kama ni kupigia Wajackoyah kura pia nataka upeze, si ndio? Yeah. DAP ni mojawapo ya vyama ambavyo vinatafutia baba kura na watupe nafasi sisi kama watu wa Mumias East, wasichagulie wananchi wa viongozi.
Na hatutaki mikutano ya aina hiyo ifanyike. Mimi nataka tu nichukue nafasi hii niwaombe wanasiasa wale wanaotaka kiti ya Mumias wadumishe amani, na wakipata mtu mwingine ameshachukua venue fulani na anatafuta kura hapo kwa kuongelesha watu, watafute na mahali pengine, kwa sababu nafasi ziko mingi, nao waende watafute kura huko. Kura inaombwa polepole, sio kwa ya kulazimisha. So kumuumiza kiwango ambapo ameenda kulala hospitali, nimeona damu ikivuja, hiyo nafikiria hiyo ni kinyume ya vile sisi tunataka watu ya Mumias waendelee. IEBC wajitokeze. Ningependekeza returning officer na OCS wafanye kazi pamoja, ili kama kuna maneno ya aina hiyo ikitokea, ofisa wa IEBC apigie mtu ya security OCS ili aweze kuact mara moja ili azuie maneno ma injuries za aina hii kutokea tena siku nyingine.
PK ndio!
Tuwasonge chini.
Yaani kwa wananchi ni
Ya hizi tambua wala
Mwingine
Huyu ni boda. Asikarau sisi watu wa boda. Ukisema mheshimiwa
PK bora ameshinda kutie. Haya.